Ladies and gentlemen, kama kawa, exposinga yet with another one. Now guys, haijapita 24 hours, haijapita 12 hours, haijapita 3 hours, haijapita 1 hour, already another victim ambaye ni wa Pastor Show kupitia mambo ya forex anasema kwamba amepoteza pesa. Nikamuuliza, umepoteza pesa kivipi? Akaniambia mambo mengi hapa, akanitumia ujumbe na ambao ni wa kuonyesha kwamba aliweza kutuma shilingi 100,100 ili aweze kufanya nini? Kutrade. Nipigie simu tuweze kusikiza hapa na tujue ako wapi. Okay? Mkiambiwa msikii nyinyi. Hello?
Hello, mambo?
Mambo poa, ni aje?
Poa sana.
Naona umenitumia ujumbe hapa, unasema ulituma 100,100.
Aki jamani, aki sisi, aki jamani, hatujaishika pesa kama hiyo. Sasa mtu akiconvince akuambia hiyo itakuwa kama side hustle. So unajipa unasema na kweli. Juu mimi nilikuwa na mahesabu zangu nikisema inaweza nisaidia nifanye nini, ninunue kashamba, niwache kutumia ka salary, nifanye kama ka side hustle nikitop up hivi polepole. So unaona hata nilikuja nikatop up 50.
Hebu tuende tu polepole mami, sababu nataka Wakenya wajue umeibiwa na nani, umeibiwa aje,
Okay.
unaitwa nani?
So iko hivi, naitwa Evelyn Muhadia, nyumbani naitwa Shambu, ndio jina naitwanga sana nyumbani, Shambu. Ja, mimi ninatoka huko Western na kwa saa hii niko Bahrain, kazi zetu zile zenye watu wanazichukia, but niko caregiver stroke housemaid.
Oh.
Ya sasa nilikuja huko kwa njia tu ya kuhustle, at least nikuwe na hiyo, yani nipate tu mahali naweza call home. Juu nyumbani hatuna wazazi, ya hatuna parents, tumelelewa tu hapa pale kule hivyo hivyo.
Okay.
Na mi I'm a single mother of one. Yeah, sasa hiyo ndio ilifanya nikajiambia, wacha niende kujaribu hizi kazi watu wanachukia, nione nitakuwaje, juu hata mi nataka hiyo life poa. Sasa hapa kwa YouTube, so unajua sisi ni watu tunapenda sasa, kama kuna free time unaingia YouTube, unaanza tu kuscroll scroll vitu zenye yani kupoteza stress.
Yeah.
Nikakuja nikajichapa hapo kwa YouTube ya Stanley ya Stano Pastor Show. Hapo unajua nilianzanga tu kuwatch akiweka hiyo advert yake kabla aanze hizo shughuli zake. So unajua akianza anaweka advert ati you can be a millionaire blah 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 when you trade with $1,000.
Oh, alikuwa anaweka mpaka advertisement.
Kwa nini yake hata hizi za nyuma nyuma iko hivyo, anaanza na hiyo advertisement iko mpaka saa hii kama ni kitu alisha iweka permanent hapo. Sasa mimi nilifuatilia like 2, 3, 4 months hivi, sema na kweli salary yangu sioni ikinitosha juu nilipe school fee, nilipe rent, ni buy food.
Yes.
Nikasema ebu acha ni mtext nisikie anasema aje, si ndio? Akaanza kunielezea akisema yeye afunze mtu kutrade. Juu mimi nilimwambia na hii nini unasema iko genuine ama ni hii ya kukoni watu vile? Akasema hapana, si ya kukoni watu, hii iko genuine na yeye amejitolea vile aliona wananchi walimsaidia akiwa kwa shida, akaona hiyo ndio yenye anaweza give back to people, kuwasaidia kwa hiyo namna ya kuwafanyia trading.
Yes. Yeah.
Ako na Kiswahili mzuri. So mi nikamuuliza maswali, nikasema na sasa kama nikitaka unifunze mi mwenyewe nijifanyie inaweza kuwaje? Akanikataza yeye hawezi, yeye afunzi juu ata concentrate na anataka afanye nini na trade kwa hawa investor wenzake wenye wameinvest kwake. Aya, nikamwambia na kama sasa sina hiyo $1,000 yenye unasema hauwezi nifanyia na yenye niko nayo, juu kwa sahii niko interested na nataka nianze na yenye kidogo niko nayo juu mshahara wangu sio kubwa vile. Akaniambia hapana. Aki nikamwambia nilikuwa na 20K, kamwambia niko na 20, nianzishie tu na hii nione vile kunaenda juu salary yangu si ile poa vile. Akakataa, hiyo ni kidogo sana. Akaniambia ukipata tu ukijaza utakuja tu alafu nitakutradia. Mimi nikajing'ang'ania, nikaweka 20. Sasa nikaanza kufanya kazi mpaka hata nikaanza kufinya, yani hata rent nalipa nusu hivi, yani vitu zote nafinya at least nipate ya 1000 nifanye nini, niweke hapa kama side hustle.
Dollars. Na sasa hebu nikuulize kidogo.
Na hiyo
So anasema hafunzi watu. So ni wewe umtumie pesa ya kutradie.
Ya kutradia hapo kwa kufunza alinikataza, nikamwambia sasa nikikutumia pesa nikipata, in case nipate nikupee, mi nitakuwa nakulipa aje? Ati ah, mi sitaki nilipwe, najua vile nitakuwa napata pasenti yangu kwa hizo zenye utakuwa umenipea nikutradie na wewe upate 25%. Unaona? Hapo alinikataza ati mimi sitamlipa chochote. And then kwa hiyo capital, in case nitaona amechoka, sitaki kuendelea yeye anitradie, naweza mtext anirudishie back my capital kama ni hiyo $1,000 anirudishie. Nikamwambia aje sasa, sikuelewi. Siku tena akaenda kunielezea, akanielezea sitakukata chochote, nitakurudishia tu pesa zako zote zenye umefanya nini, hata ikuwe kama ni milioni 1 nitakurejesha juu kuna wale watu wamegeza wameinvest a million, kuna wale ameinvest 500, mwingine ameinvest 3. Mi nikaona kitu ina make sense, na kweli nimefuatilia kwa muda, wacha ni jaribu. Unajua nilikaa, nilikuja kujoin December. Yeah, after nime struggle after tu kuanzia 20K umechanga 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 umefikisha pesa hujaishika kwa mkono, unasema hii itanizalishia pesa zingine. Si mimi nikamtumia, nikamwambia niko ready sasa nipange vile utaanza kunitradia pesa. Akaniambia we tuma kwa hii namba, then after 7 days nitafanya nini, utaanza kupokea salary yako. Sasa nilikuwa napata every Friday 6K, 600, 250, yani 6000, yeah, every Friday. Hapo ni December.
Yes.
Nikaona hii kitu ina make sense, nikaanza ile unapewa unachanga, utaki kuguza hiyo shilingi, unachanga unachanga, alafu yeah. Sasa nikasema hii ina make sense, wacha nijaribu kustruggle nifikishe 200 at least nipate pesa yenye iko at least nikiongezea na hii yangu naegeza huku ndio ni faulu mwaka kisha nipate za kununua shamba. Sikuwa najua kutafika mahali zikwame. Sasa ikafika, ilikuwa unajua, hata nilikuwa naandika chini, niko na kitabu nilikuwa naziandika, nikipata lazima niandike. Ya top up sasa nilikuwa nimetop up, ilikuwa ni 30th, yani 30 tarehe 1 Januari, yani Januari 30th. Yeah. So hiyo ndo top up niliweka ya 50K. Nikasema hata niongezee and at least kanini kaongezee. Hapo hii ya 50 nikawa nimepokea mara mbili.
Yeah.
3100, eh? 3125. Hiyo si ndio percent?
Yeah.
Sasa si nimeongezea 100 napata na hii inapata. Sasa ikawa mara ya tatu nikamuuliza, umenitumia za 100 lakini za top up hujanitumia, kukoje? Akaniuliza ngapi? Nikamwambia 50,000. Akanitumia hiyo 3000. Haya, mara ya, no, ya pili, ya tatu akaniambia ni sawa, nitakutumia kesho, nitakupigia. Hakufanya hivyo. Haya, akakuja akatuma, nikamwambia hujanitumia, akatuma. Sasa ilikuwa ni Sunday, the same Sunday tena aka mistake akanitumia 109,000. Hizo alikuwa atumie mwingine, akanitumia mimi. So nikamwambia Stano, umenitumia pesa zangu zilikuwa 3000 nimepokea tayari, but tena after 5 minutes naona umenitumia 100 and 109,000 ni za nini?
Yaani we Mungu anakupenda, alikurudishia pesa yako wewe na ujinga yako akuzaliwa ukarudisha pesa.
Akasema nimemistake. Nikarudisha hiyo pesa haki na ujinga wangu, haki walai, nikarudisha haki kweli, mi ni mjinga, haki mi ni mjinga kweli wa mwisho, na sijui nisema najitusi, nakubali mi ni mjinga. Nikamrudishia na ilikuwa ni Sunday, nikasema hata ni Sunday Mungu anaweza nipea kiboko.
Yaani Mungu amesikia maombi yako, kilio chako, akatumia mwizi kukurudishia pesa yako. Wewe ukachukua pesa ukapelekea mwizi.
Hata Nitakutumia hiyo screenshot. Nikamrudishia nikamwambia hebu mtumie juu pia labda ako na shida anataka atumie hizo pesa yake. Na sasa huyo sijui amegeza ngapi, kama anapata 100 and
Huyo ni mtu ameweka milioni na mamilioni.
huyo amegeza kama ngapi? Huyu ni kama ameweka yeah. Nilishtuka nikatetemeka nikasema what? Yaani watu wanaegeza pesa kama hizi na mimi ndio hata hii 150 bado roho inadunda tu. Sasa from hapo mpaka saa hii sijai tena pata Stano.
Mhm.
Nikimtafuta nikimtumia message, mara ya mwisho kuongea na yeye ni ile nilimwambia mbona nini zako umeweka default?
Mm.
Juu nikikutumia message aufungui next following day zimetoka kaa hujasoma hujareply kunaendaje?
Oh, ameweka ile time out.
Fanya hivyo nika screenshot nikamwambia hebu angalia.
Mm.
Ati hapana, labda simu yako ndiko na shida. Nikamwambia Stano, unajua hata kama watu wajaenda shule hivyo sio poa.
Mm.
Mimi si ati ndio nimeweka simu yangu hivyo. Hii inasema ni wewe umeweka hivyo, si inakuanga imejiweka hata hapo juu kwa WhatsApp.
Mm.
Alafu nikamuulizanga na mbona usituweke kwa group all investors tukue tujuane juu in case of anything.
Mm.
Unajua aliniambia ati hapana, I have a plan sijui nini nini, yaani tu story mingi. Nikamwambia plan gani? Unajua kama sisi ni kama wewe ni bosi wetu, tumekupea pesa unafanyia kazi alafu unatulipa, inafaa unatuweka kwa kikundi juu hatujuani.
Mm.
Ati I'll work on that.
Mm.
Sasa tukaanzanga tu hivyo sasa mpaka saa hii hatupati Stano, tukimtumia text zinaenda tu hivyo default. Ukimpigia apigi na alikatazanga tusimpigie juu anaweza kuwa ako kwa trading alafu afanye nini? Wacha kucheka ni uchungu. Na hii kazi ya umedi vile ni ngumu.
Nataka tu nikuulize before niweke hapa namba, ulikuwa umewahi nisikia story yangu nikisema hawa watu ni wezi?
Hapana, ndio nimekuja along hii story yako leo, ndio nikakutafuta tu immediately. Sikuwahi, unajua nakuanga sana kwa nikiingia WhatsApp, hii YouTube naingianga sana kwa hizi gospel, eh?
Mm. Ma loyalty test. Ma loyalty test na magospel.
Ya mi ni gospel, alafu na huyo Joel huyo mwenyewe anahubiri huyo ni wa Amerika ama ni wapi? Huyo naekanga non-stop. Sasa siendangi sana ati oh. Sasa hiyo Stano sijui hata nilipiga kona hapo aje. Unajua vile nimefungua simu kwa YouTube yako ndio imekuja kwanza, nikasema Exposinga anasema nini?
Mm.
Sasa nikaona picha ya Stano hapo, nikafanya wacha nifungue nisikize. Umeweka hapo namba. Nikasema wacha tu nikutext. Labda Mungu anaweza kuwa amefanya juu nimefungua tu simu, wewe ndio umeapia wa kwanza kwa YouTube.
Ule ni mwizi na si eti nimeanza, I think imepita miaka kama 3 tangu tuanze kumuexpose huyo pastor show. Zile vipindi zake zote alikuwa anafanya ilikuwa ni uongo, ilikuwa tu ni kutoanisha watu pesa, akidanganya watu wako na ma DCI wapi wapi.
Wacha. Ah.
Over sudden anajifanya anaambia watu kuhusu forex. Stano hana any knowledge ya forex kabisa, hana zero.
Ni vile anatuonyesha mpaka TV hapo kwa TV ati ona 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 huyu mwenye ameweka huyu ni investor ameweka million. Ona namtumia hizi. Ati ona leo vile zenye nimepata kai Mungu wangu.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna.
Sasa unasema sijaishika milioni mimi, sijaishika nusu milioni, nitashika lini sasa?
Ule kitu amewafanyia,
Kai.
ame target nyinyi wasichana wa Gulf, wa mama wa Gulf na wababa ambao mko hapa nje. Anajua mnaweza pata hizo pesa juu nyinyi ndio viewers wa hizo vipindi zake.
Eh,
So kitu amefanya inaitwa pool trading. Ni ile kuwadanganya, leteni pesa yenyu pamoja to trade kwa account moja.
mhm,
Sasa mimi ndio nita trade. Inaitwa pool trading.
mhm.
So wewe hizo pesa kidogo ulikuwa unarudishiwa ni kwa pesa zako tu, si ulipatiana 100,000
Oh, mm. Oi. Eh, nikakuja nikaongeza 50,000.
ukaanza kupatiwa 5,000 na kakitu.
Mm-hmm.
Aya, 50,000 ukaanza kupatiwa 3,000.
Yeah, yeah.
Ni tu pesa twako tu hizo zenye uliweka, alikuwa anakurudishia kidogo kidogo, ndio na wewe.
Ai, na hiyo ndo swali nilimuuliza. Hii si ile ukora yenye ati unachuma kwa hiyo pesa yangu ukinipanga nayo kidogo, yani matumizi ni kama unanipangia vile na ati hapana, haiko hivyo. Kamwambia Stano, unasemanga umeokoka, wewe ni mtu wa Mungu. Siku hizi watu wa Mungu ndo wanaibia watu.
Mhm.
Ati hapana, sasa hiyo anacheka. Nikamwambia kazi ya umedi huku si rahisi. Tafadhali huku ni hell, huku pali tuko ni hell. Imagine sasa tumestruggle na hizo missiles zenye umeona juzi zikifanyika, alafu mtu anakuibia pesa, ajui umejificha wapi.
Mhm.
Ajui kumekuwa aje. Kai.
Sasa unaona hiyo?
Haki Mm,
Huyo mtu alikuwa amewatime juu alikuwa anajua sasa tuseme nimepata wewe, alafu wewe umeingia box umeona ah, hapa sikuna pesa. Niko sure ungeambia hata mtu mwingine ama rafiki yako unajua, ni aje, by the way kuna biashara nimeingia, una invest pesa fulani unaweza kupata pesa fulani.
eh,
Alikuwa anangoja mkusanyike hivyo nyinyi wote mumtumie pesa alafu aende mitini. Sasa mjuani. Unaona? So mimi nitakupatia namba ya huyu mtu saa hii. Nimemsave tu victim Stano.
mm,
Wewe uongee na yeye mwanze kutengeleza ka group.
mm.
Mwingine akikuja, bora umenitumia evidence kama hii, mimi pia nakushikanisha na huyo mtu. Huyo ni mwizi. Na si ati ameanza saa hii.
Haki haki jamani jamani. Ajanja, yani kwani hiyo ni wizi? Mimi hata nimeshtuka.
Huyo ni ayai.
Kai, mimi hata
Unaona forex?
mm.
Forex hata sifai, ni illegal. Sifai kuchukua pesa yako ati mimi nitakutradia. Nikipatikana na serikali nafaa nishikwe. Ni wizi.
Alafu unajua akaanza excuse, alianzanga excuse ati unajua network sijui nini, ati mara sijui simu yake wamefroze ama wamefreeze ama nini.
Hakuna simu wamefreeze, hakuna, hakuna.
Nikamwambia aje. Ndo tulianzanga kukosa kulipwa pesa.
Huo ni mwizi.
Pakistan wake asikuwa anafanya hivyo, ajui watu tumeteseka kiwango gani, hatujai kuwa na maisha mazuri, hata asikuwa anafanya hivyo. Kiboko yenye atakuja pata na Mungu.
Ule ashapata kiboko.
Mungu amsamehe.
So unaona ako na mimba na azai. Ashapata kiboko.
Naona nilikuwa nashangaa mtu na hey, unajua mara mwisho ile Friday, kuna Friday wakina sijui hawa senior junior ama junior senior sijui nini, huyu mwingine Truki waliibia
Huyo pia ni mwizi tu, wanakanga pamoja. Yeye, Pastor Show, Senior Dave, True K.
eh,
Hiyo yote ni mikora.
hii Friday hakukuja kwa mpaka tukamuuliza, nikamtext nikamwambia, nimetangatanga YouTube, mbona hujakuwa live? Akaniambia sijafungua YouTube, nitakupigia kesho. Kesho yake sikuona call mpaka wa leo. Kamwambia haujatulipa huja, na hiyo siku ndo alikuwa ameenda sijui kwake, mtu ako analala tu vizuri kwa nyumba yake, ajui watu sisi tunateseka kiasi gani.
Huyo mumejengea nyumba, mumenunulia shamba,
Amepelekewa mbuzi. Imagine,
mumenunulia gari na mumemwekea investment.
imagine yeye anaendesha. Imagine hiyo akina pesa tu yani hata sweat, hakuna jasho na sisi ndio tunaumia. Saa hii hata ajui tumekula kwa Mwarabu, si unaelewa, sijui kama unajuanga stori za Waarabu wake.
Pole sana.
Kai. Ai jamani, haki jamani. Haki nikipata hizo pesa hata afadhali nikupea hata 20 kunywe soda nayo. Kushinda mtu kuibia, si angesema hivyo.
Ya, angesema tu hivyo. Wacha nikupatie namba ya huyu victim mwingine mkutane pamoja. At least nimekutumia namba yake, wacha nimtumie yako pia.
Mm,
Mtengeleze group, mwende mushtaki kama group, na kama yuko Kenya ukuwe represented, eh?
ni sawa. Sawa, na kwa nini niko baharini? Na hapo sasa nita nini tu tuta.
Haina shida, wenye wako huku
Mm.
wataenda tuna kesi yako pamoja.
Aki na kifaulu aki baka nikutafute nikubaie soda aki. Aki asante kwa kutujali. Kai.
Poleni sana, poleni, poleni.
Aki bana. Aki kunyaka nako kona pa alafu mtu anaenda kuibia pesa. Sasa niko job. Niko na mgonjwa anangoja saa hii. Niko mchana kazi, niko usiku job. Na pesa nalipwa si ile ya maana.
Pole sana, pole pole.
Hey, shapoa. Hiyo pesa ni mingi ukiimagine.
Wacha tuweke historia yako, Wakenya pia wajue, niko sure wengi wataendelea kujitokeza. Niko sure kabisa. Mko wengi wenye mmegongwa.
Wacha nikutumia hata yenye alinitumia nikamrejeshea. Uone vile mi ni mjinga kweli. Eti hiyo kuwa mwaminifu kwa mtu ni mbaya.
Ni sasa nitumie mami, pole sana.
Ni wacha nikutumie hiyo yenye alinitumia na nikarivasi. Nikamwambia hapana, hata mimi nikampigia nikamwambia sitaki vitu za haramu. Sikulangi vitu za haramu, nakula jasho yangu.
Pole sana.
Maisha nimelelewa shida, naelewa vile iko. Nikamrudisha 109. Eh,
Pole sana.
wacha nikufuadake, asante, nashukuru. Haki tukipatana na kuenda through nitakutafuta.
Hakuna shida mami. Pole sana.
Karibu. Haya, shapoa.
Sasa. So Wakenya mnasikia message ambazo mnaziona hapa ni message za 100,000, later 50,000. Madam akatumiwa 100,000. So nataka tufanye hesabu hapa, hesabu kidogo tu, hesabu ya watoto. So nataka uimagine huyo mtu mwenye alikuwa anatumiwa 900,000, hiyo 100,000 alikuwa ameweka pesa ngapi? Hii ni cross multiplication. Sijui kama niko na pencil hapa, ningekuwa na pencil ningewaonyesha hapa. Okay? So kama 5000 ya 100,000. Ukipeana 100,000 unapata, copy calculator. Ukipatiana 100,000 unapata profit ya unapata unatumiwa 5000, si ndio? So hiyo inamaanisha 100,000, that is how many times? So tuseme hiyo 109,000, si ndio? Ah, mimi nimefanya nini? 109,000 divided by 5 inamaanisha nini? Hiyo ni alikuwa amepeana 2.1 million, si ndio? Alikuwa amepatiana pesa mingi sana ndiye apatiwa 100,000. Na sasa hivyo ndio mmetokwa, mtu ameenda mafichoni. Wakenya nashinda nikiwaambia, our content creators wanawaibia pesa kupitia michango. Sasa hii wanawaibia through forex. They know nothing about forex. Hata huyo Senior Dave hajui kitu yote kuhusu forex. Na kama anajua forex, kama huyo waende washikane yeye na huyo alisema nani? Alisema Pastor Shondo alimfundisha forex. Waende washikane, wakuje live nikuje live. Tuone wata trade nini. Hakuna trading pale, zile vitu mnaonyeshwa ni charts tu random, vitu za vituko vituko. Either way, kama umeibiwa, 0704454609, tunaendelea kugather victims, muende pamoja, muende mkashtaki, kwa sababu mimi kuniambia story wa Kenya ndio watajua Stano ni mwizi, lakini kikubwa ni wewe upate pesa zako, upate haki yako. Na kwa forex hakuna pali mtu anakuitisha pesa ati yo nitumie pesa mimi nikutradie, huyo ni mwizi. Okay, so thank you so much guys. Please continue subscribing, tell people to tell people about this channel so that we can continue spreading the good news of exposing these scams in our society and make YouTube a safer place for everyone to enjoy the content that is actually shared on this platform, this beautiful platform. Thank you so much. See you in the next one.